Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Mimi ninaitwa John Francisco Nzilanyingi, kazi wa wilaya ya Magu kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Ndugu zangu wanahabari, imenilazimu nije mbele yenu kwa lengo la kutolea ufafanuzi kila ambacho kimesikika hivi juzi, siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020 kwenye maadhimisho ya siku ya kina mama kwa maana ya wanawake duniani. Swala hili linakuja baada ya mbunge wa jimbo la Hai Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alipokuwa akizungumza na wanawake kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, alizungumza swala ambalo kimsingi sisi Wasukuma ametukosea heshima kubwa sana. Ndugu zangu, naomba mfahamu, Tanzania hii haiundwi na kabila moja. Tanzania hii kwa mujibu wa takwimu inaundwa na zaidi ya Watanzania ambao wanazungumza lugha tofauti tofauti kwa maana ya makabila 120. Sasa ukijaribu kuangalia, kila kabila lina tamaduni zake, kila kabila lina lugha yake na kila kabila lina miiko yake. Sasa sisi ambacho tunakifanya huku kwetu ambacho yeye anaona kama ni tofauti, tuna umoja wetu ambao upo kama walivyo wao kule kwao kaskazini, lakini kama ambavyo mikoa mingine wote watu wapo wana tamaduni zao. Sisi tunazungumzia juu ya kuhamasisha kuienzi lugha yetu ya Kisukuma. Kama tunavyofahamu, kulingana na ukuaji wa sayansi na teknolojia, kila mtu leo yuko likely kupoteza ama kutokuijua tena lugha yake ambayo ni lugha mama, kwa maana ya lugha ambayo ni ya kabila lake. Lakini sasa baada ya kuona hilo, Wasukuma tumekuja pamoja tukaona hapana, tusije tukapoteza mila, tamaduni na desturi zetu za Wasukuma. Ndio maana sasa tukaanza kuhamasisha kwanza Wasukuma ndani ya maeneo yetu popote tulipo, tukizungumze na kukienzi Kisukuma. Kwa hiyo katika lengo namba 2, kwa maana ya kusaidizana, kushirikiana na kwa maana ya kusaidizana, basi sisi tuliamua kukaa pamoja na kuona sasa kwamba hili ni jambo la kawaida ambalo tunaweza tukaenda. Lakini jambo la tatu alilolizungumzia Mbowe katika hotuba yake, alizungumzia kwamba hawa Wasukuma sasa wanaungana kwa ajili ya kutaka kumsemea rais, kumpigania rais wao. Akasema rais ni wa Watanzania wote, na hata sisi ukijaribu kufuatilia popote, hakuna ambapo tumezungumza kwamba rais ni wa kwetu. Hakuna ambapo tumezungumza kwamba sisi kwa sababu rais anatoka huku kanda ya Ziwa pengine tumuunge mkono kwa sababu hiyo. Ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha anamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha kwamba anamtia mkono rais. Lakini ni jukumu pia la kila Mtanzania kuhakikisha Mheshimiwa Rais anasaidiwa katika kutimiza majukumu yake. Kwa malengo makuu haya matatu ndiyo ambayo tumeshangaa sasa Mheshimiwa Mbowe amekuja kwa namna yake na kuyatafasiri ndivyo sivyo. Lakini sisi anatuita wa kabila, sisi anatuita wa binafsi, na kwamba kuna hali ama kama kuna dalili fulani za Wasukuma kutaka kupendeleana. Mimi nataka nimkumbushe Mbowe, tumekuwa na wabunge kwenye jimbo la Ilemela. Kwa mfano, aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ilemela mwaka 2010 mpaka na 15 anaitwa Mheshimiwa mstaafu kwa sasa ni Highness Kiwia. Huyu ni Mchaga wala sio Msukuma. Lakini ukija jimbo la Nyamagana tumewahi kuwa na mheshimiwa mbunge kipindi cha nyuma huko anaitwa Shomari. Lakini 2010 mpaka na 15 tulikuwa na mbunge anaitwa Ezekiel Wenje. Wote hawa sio Wasukuma. Hii ni ishara tosha kabisa kwamba sisi hatuna ubaguzi, sisi hatuna ukabila na sisi hatuna upendeleo. Ambacho nataka nimuombe Mheshimiwa Mbowe basi kwa kauli moja atoke hadharani awaeleze Watanzania kwamba alipotokwa, na kama basi hawezi kufanya hivyo, mimi nimuombe aache kupotosha, aache upotoshaji. Malengo ya Wasukuma kushirikiana ni kama ambavyo mtu yeyote anaweza akashirikiana kupitia kabila lake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.